Yani sunna za kukoga ndani ya hilo josho lenyewe. Kabla hajakoga anasuniwa kwanza aoshe mikono yake miwili, kharija ina'il mai, ikiwa nje ya chombo kile kilicho na maji anayotaka kukoga. Kabla hajaanza kukoga anasuniwa kama kuna kopo achukue kopo aoshe mikono yake miwili kwanza. Shekhe anatuelekeza hivyo. Thumma yaghsilu biyasarihi, kisha aoshe kwa mkono wake wa kushoto, farjahu, aoshe sehemu yake ya siri, wama ala badanihi, na aoshe kila kilichomo katika mwili wake, min qadharin, aoshe kila kilicho kichafu katika mwili wake kabla hajakoga. Fardhan, anakoga janaba huyu mtu. Kuna mambo ya sunna kuyafanya ndani ya ukogaji wa hilo josho la janaba. Miongoni mwapo ni kunawa mikono yake miwili kabla hajaitia katika chombo chenye maji. Pili, kuchukua maji na kuosha sehemu yake ya siri. Maana yake baada ya kutabawal atastanji na kujisafisha. Hilo jambo la pili. Tatu, kama katika mwili wake sehemu zake za mwili, labda wakati alipokuwa anafanya tendo la maingiliano kuliangukia vitu kama zile madhi. Madhi mashuhuri ni umaji umaji na urenda urenda unaotangulia kabla ya tendo la ndoa. Sasa alipokuwa yuko katika mudaaba, mudaaba ni maisha ya kumuandaa mke kabla ya kwenda mjini. Lazima mtu aandaliwe na awekwe tayari mpaka aonekane kwamba huyu sasa kashakuwa tayari kuendelea na safari. Na hiyo ni moja katika njia zinazoweza kumfanya huyo msafiri mwenzetu aweze kufika mapema kutokana na hali za kiafya zetu. Isije ikawa wewe ushafika zako fuoni, kumbe yeye ndiyo kwanza anatarajia afike Tunguu, lakini wewe msafara mwenzake huna uwezo tena wa kumfikisha Tunguu na kumshusha pale pale fuoni. Sheria inatukataza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tunaposafiri na wenzetu, kama tutakuwa safari yetu tumefika, tupambane na kujitahidi tuhakikishe na msafiri mwenzetu amefika kule anakokwenda, tusije tukamuacha njiani, kwa sababu tendo hilo linamsababishia maumivu na hatimaye maradhi. Kwa hivyo ili ufike naye safari, huyu mtu anabidi aandaliwe katika sunna aliyotuelekeza Bwana Mtume inayoitwa mudaaba. Iwe ukifungua draw za kabati unacheki katika draw hii kuna nini, unarudi kwenye draw hii kuna nini, unarudi kwenye mlango huu kuna nini, mpaka unahakikisha kwamba safari ishakuwa tayari. Aghalabia mara nyingi huyu anayefanya hivyo na kufanyiwa hivyo hutoka kitu kinachoitwa madhii. Sasa hii madhii wakati wa kwenda kutaka kukoga, kama una uhakika ilikuwa imekutapakaa sehemu ya mwili wako, basi ni sunna na yao kuiosha. Kwa nini? Kwa sababu ile ni najisi. Kama hukuanza kuiosha, utakapojimwagia maji ile najisi itakuwa inaenea katika mwili. Hivyo ndivyo tunavyoelekezwa. Nadhani inshallah tumesogea hapo. Tayib, wama ala badanihi, anawajibika kukikosha kilicho juu ya mwili wake, min qadharin, kutokana na uchafu. Thumma yudilikuha bimandhafin, kisha hiyo sehemu ya farji yudiriku thumma ndiyo yudilikuha, kisha ule mkono wake atausugua bimandhifin, kwa kitu ambacho ataweza kujisafishia kama mchanga au koshe kwanza, ili upate kuwa safi. Si ameshashika hizo sehemu ambazo sio nzuri sana tayari, eh? Akisha kufanya hivyo atausugua. Alkaifiyatu almasnunatu, namna zilizosuniwa. Wayuabaru anha, na ufasiriwa hizo namna zilizosuniwa, fil fiqhi, katika somo la fiqhi, bisunanil ghusli, kuwa ni sunna za kukoga. Wahia, na hizo sunna za kukoga, ya kwanza yaghsilu yadaihi, mkoshaji aoshe mikono yake miwili, kharija inail mai, nje ya chombo chenye maji anayotaka kukoga. Thumma yaghsilu biyasarihi, kisha ataosha kwa mkono wake wa kushoto, farjahu, ataosha sehemu yake ya siri, wama ala badanihi, na kila kilicho juu ya mwili wake, min qadharin, katika uchafu. Thumma yudilikuha, kisha atausugua ule mkono, bimundhifin, kwa kitu ambacho kitaweza kuusafisha ule mkono. Kwa sasa kama sabuni, atauosha kwa sabuni. Tayib, rawa al-Bukhari. Katika hilo tulilosomeshwa na shekhe, anatuletea ushahidi wa hadithi iliyo sahihi namba 254 katika Sahihul Bukhari, lakini namba 317 katika Sahihu Muslim, an Ibni Abbas radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abdallah ibni Abbas qala, anasema qalat Maimuna, amesema Bibi Maimuna. Bibi Maimuna ni miongoni mwa mamama wa Waislamu, ni mke miongoni mwa wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anasema, amesema Mama Maimuna, wadha'tu linnabii sallallahu alayhi wasallama maa, anasema nilimuwekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilimuwekea maji, kwa maana maji ya kukoga. Sawa, nilimuwekea maan lilghusli, nilimuwekea maji ya kukoga. Kabla ya kukoga, faghasala yadaihi, akaanza kuosha mikono yake miwili, marataini au thalatha, alifanya hivyo mara mbili au mara tatu. Thumma afragha ala shimalihi, kisha ndiyo maji akamimina upande wake wa kushoto. Faghasala madhakirahu, akamimina maji mkono wa kushoto afwa. Thumma, ikisha, afragha ala shimalihi, akamimina maji mkono wake wa kushoto. Faghasala madhakirahu, akaosha Bwana Mtume sehemu yake ya siri. Thumma masaha yadaihi bil ardhi, kisha Bwana Mtume akapangusa kwa mikono yake miwili katika ardhi, katika kusafisha hiyo mikono. Ndiyo kile tulichosema kwamba atajisafisha. Kwa nini? Bimundhifin, kwa kitu kinachoweza kusafisha. Kwa hivyo kwa wakati huo Bwana Mtume alijisafisha Kwa kusugua katika ardhi chini. Tunafahamiana? Tunawaambia baadhi ya ahali zetu ambao wanapoteza nafasi wamuone Ummul Mu'minina Maimuna, haya anayoweza kuyasimulia, maana yake alikuwa eneo Bwana Mtume ambalo yupo. Ibn Abbasi anajifunza kutoka kwa huyu mama. Tuna mawili katika masomo hapo. Jambo la kwanza, mama alikwenda kumsaidia mumewe katika harakati za kujitwaharisha. Haya ni katika sehemu ya mapenzi. Sawa, hilo la kwanza. La pili, Ibn Abbasi anatufahamisha kuwa yale maneno ya Mtume ni sahihi, alilmu dhalatul mu'mini, kwamba ilmu ni kitu kilichompotea muumini. Aina ma wajadahu, mahala popote akiikuta ilmu, akhadhahu, huyo muumini aichukue ilmu, asimuangalie mwenye ilmu, kama ni mwanamke, kama ni mtoto mdogo, kama si mtu mashuhuri, ili mradi anayo ilmu, usimuangalie yeye yukoje. Ndiyo maana unamkuta Ibnu Abbas, sahaba mkubwa katika maswahaba, yeye anapokea hadithi kutoka kwa Ummul Mu'minina Maimuna. Tumefahamiana hapo? Usione haya kuuliza, kama ujui uliza. Tumefahamiana vizuri eh? Faghasala madhakirahu thumma masaha yadaihi bil ardi, kisha akasugua mikono yake katika ardhi, katika kuisafisha, katika lile somo tulilosema huenda ikawa katika mwili kuna uchafu, kwa hivyo akasafisha. Tumemuelewa hapo. Sunna ya pili ndani ya kukoga, yatawadhau udhuan kamila. Kabla ya kukoga mtu anasuniwa kutia udhu. Kabla ya kukoga mtu anasuniwa kwanza atie udhu. Ni hivyo, udhuan kamila, tena udhu uliokamilika. Wa in akhara rijlaihi, kama atachelewesha kuosha miguu yake miwili, hata nihayatin, mpaka nihayatil ghusli, kufikia mwisho wa kukoga, fala baasa, hakuna ubaya. Tumefahamiana? Yani huyu mtu kashaelekeza yale ya sunna, alafu anatia udhu kama anavotia udhu kwenda kuswali, sawa. Akiamua kukosha miguu kabla ya kukoga inafaa, na akiamua baada ya kupaka kichwa, labda tuseme na sunna ya kupangusa masikio, akaamua kukoga ili hii miguu ije kukosheka wakati anapokoga, hakuna ubaya. Na kama atakwisha kukoga katika sura hiyo, alishati ya udhu, ikawa haja kujigusa tena zile sehemu za makao makuu, huyu mtu akitoka hapo anakwenda zake kuswali. Tumesoma mara nyingi kwamba janaba haimzuii kuwa mtu na udhu, wala janaba mtu anapokuwa nayo hautenguki udhu wa mwenye janaba. Tukasema kama mtu aliyolala kwa kujimakinisha, alafu akaota anaingilia akafanya inzali, na wakati alipokuwa amelala alikuwa na udhu, huyu mtu udhu wake anao, anachotakiwa ni kwenda kukoga tu. Udhu wake utabakia kama atakwenda kukoga bila ya kujigusa kule makao makuu. Tumefahamiana?